As Salaam TV, AmaniYaWaislam.
Miongoni mwa mambo ambayo ni maalumu kwa siku ya Ijumaa, imewekewa siku hii, hata swala yake ya alfajiri inatofautiana na siku nyingine. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u fi fajri aljum'ati, siku ya Ijumaa alikuwa akisoma suratu Sajda, Alif Lam Mim tanzilun min Allah, akisoma suratu Sajda aya ya kwanza na aya ya na rakaa ya kwanza na rakaa ya pili akisoma suratul Insan, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hii ilikuwa ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sala ya alfajiri, akizisoma sana hizi sura mbili. Lakini pia katika ubora wa siku hii, ile swala ya alfajiri ya siku ya Ijumaa ni bora kuliko swala yoyote utakaoswali alfajiri siku nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, afdalu salawati inda Allahi ba'da salati subhi, afdalu salawati inda Allahi salatu subhi yawm aljumaa. Swala bora inampendeza sana Allah tabarak wa taala na kumfurahisha Allah tabarak wa taala ni swala ya Ijumaa, ya alfajiri ya Ijumaa. Kuna watu leo sisi tumejiwekea ubora wa kuswali swala ya Ijumaa. Utakuta misikiti yetu yajaa, lakini wakati wa swala ya Ijumaa. Lakini kumbe ubora huu ulikuwa uanze alfajiri. Tujaze misikiti ya alfajiri. Tutakapoacha kujaza misikiti ya alfajiri tukaja Ijumaa, sisi tushakosa jambo kubwa, kwa sababu inna Qur'an alfajiri kana mashhuda. Swala ya alfajiri ndio wakati unasajiliwa kwenye listi ya waswalina waloingia malaika alasiri, siku ya Alhamisi jioni, swala ya alasiri, wanatoka baada alfajiri, na waloingia zamu ya mchana wanaingia alfajiri. Kwa hivyo malaika wanakutana wa jioni na wa asubuhi. Kipindi hiki cha alfajiri ndiyo usajili kamili ya wasalina ni watu gani. Sasa wewe ukiwa umezoea swala ya alfajiri husali siku zote, wakisajiliwa watu wewe humo, waonaje wewe usome alafu usisajiliwe mtihani? Kuna faida gani? Usome sana, lakini ikifika wakati wa mtihani wewe hukusajiliwa, utaingia? Huingii kwenye mtihani. Ukikosa mtihani utapata cheti, umefaulu. Hivi ndivyo tukiipuza swala ya alfajiri yatutoa katika wale ile kaima na ile faili ya wasalina wazuri mbele ya Allah tabarak wa taala.
As Salaam TV, AmaniYaWaislam.